Huko nje huko. Nimekutana na maajabu. Unajua maajabu?
Tulia kwanza mzee.
Eh?
Tulia.
Maajabu. Punguza kelele kati. Sikiza kwanza. Nimekutana na maajabu huko. Nimekutana na mtu kama mimi. Kama yani hivi hivi ndivyo, yani sura hivi hivi.
Kama wewe.
Yani karushwa juu, kayayushwa kapelekwa chini, kapelekwa juu.
Ngoja. Ongea kidogo kidogo mzee, mwenyewe unajua huko.
Punguza kelele, si unajua sheria za humu ndani.
Ongea kidogo kidogo.
Sasa sikiliza. Kamuite kakaji. Kamuite kakaji.
Unajua mzee, nyumba ishakuwa chungu eh?
Hapa.
Yaani mpaka sitamani kukaa katika nyumba.
Nimeshindwa. Nimeshindwa. Kakaji, nimekuita mimi. Eh? Nimeona maajabu. Nimeenda kumtafuta mtoto wa bosi niongee nimalize naye kuhusu maajabu, miujiza ya hapa. Nimetoka nje nimekutana na maajabu, mtu kama mimi amepelekwa chini afu jua. Kama mtu kama mimi. Kama mimi nakwambia kakaji, nakwambia kama mimi. Ameshuka, kimetoka, ameshuka chini, akapelekwa tena juu, akayayuka. Mimi nikarudi mbio kakaji, hapa hapatufai mazingira hapa tufai. Hapa ndio maana hata hapa nani yule mfanya Yokote ametoroka kwa mambo haya.
Yokote.
Kwa hiyo naomba tuondoke na sisi, tutoroke. Tutoke hapa, kazi basi. Ndugu kazi basi.
Labda mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi ndo mtu wa kwanza kuyaona maajabu kwenye hii nyumba. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kauli yenu mnaosema hapa tutoroke, mimi nawaambia hapa hawezi kutoroka mtu. Hapa patorokeki.
Haiwezekani vipi wakati Yokote katoroka?
Mimi imani yangu inanituma Yokote hajatoroka hapa. Kutoroka baba haiwezekani. Alafu we mzee unamtafutaje bosi mtoto nje wakati bosi mtoto yuko ndani? Nani ingia.
Huyu nimemuota. Nimemuota huyu nimemuota huyu. Nimemuota huyu nakojoa huyu namuota akanishikia panga akaniambia niko ngoja. Niacheni bwana wewe. Niacheni bwana. Huyu kanishikia panga huyu kaniambia mimi nikojoa huyu bwana.
Vipi jamani? Eh? Mbona mko hivyo? Karibu, karibu, karibu.
Ah, asante.
Karibu. Karibu. Karibu kwenye kiti. Karibu. Vipi hali huko?
Ah, safi za hapa.
Salama kabisa.
Salama.
Ah, za miaka mingi tu. Karibu sana kaka.
Asante.
Naona sasa umebadilika sana.
Hey, hata naona umenawili sana.
Hamna, mimi tofauti tofauti na wewe kidogo. Wewe umekuwa mzuri sana.
Ah.
He.
Sawa.
Kaka, wale pale ndo watu ambao waliweza kufanya maombi ya kazi. Jamani, huyu ndo kakaangu. Amekuja hapa, tutakuwepo naye wote. Katika siku hizi hapa mbili tatu ambazo tunamsubiri mzee. Kaka.
Za saizi jamani.
Sana.
Karibuni sana. Mjisikie mpo nyumbani.
Kweli? Basi kaka, wacha twende ndani kidogo ukapumzike. Si unajua tena za safari. Basi hamna shida.
Wewe mzee, ndio huyu unayemsema?
Ndio yule huyu mimi ndio yule yule yule.
Sasa hapa nini?
Yule mimi ndio yule yule. Ule mkojo mliokuta ule. Huyu ndo kanikojoza, kanishikia panga, kaniambia kojoa.
Na yule sio kama kaja hapa kusaidia kazi. Yule kaja hapa kutukomesha.
Jamani, ni bana mimi tulikuwa na sisi tutoroke tu kama Yokote.
Kweli, bora tutoroke maraba kwa ndani tutakufa jamani.
Hata mimi pamenishinda.
Yaani ndoto zangu zote zishapotea yani.
Kabisa. Mimi bana kazi yenyewe kama basi mimi kazi yenyewe basi. Mazingira ya maajabu ajabu najiona mara mbili mimi hapa.
Hivi kwa nini watu wanakosea masharti? Halafu utoe hukumu yoyote unawachekea chekea tu?
Sawa, sio kwamba naachikia kaka. Nawakanya kila siku. Lakini ninavyowakanya wananisikiliza. Sio kwamba wakataa kunisikiliza, wananisikiliza vizuri tu.
Okay. Hayo ndo maagizo uliopewa.
Hapana, najua kwamba maagizo niliopewa sio hayo. Mimi labda nikwambie kitu. Na jambo lingine kwamba baba wewe anakusikiliza sana.
Kwani usijaribu kuongea naye kwanza mzee? Kuambia kwamba hivi hivi anavyokosea tutawarekebisha, watatuelewa.
Sikia nikwambie. Hapa hauhitajiki msamaha wa aina yoyote. Na ndio maana mimi nimetumwa kuja huku. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mzembe, nini nionekane mzembe kwa ajili yako. Hivyo nitahakikisha naua mmoja badala ya mwingine.
Haipendezi kaka, usifanye hivyo. Tambua.
Sikia nikwambie, hapa hakuna msamaha. Naomba tusikilizane. Nimeitisha hiki kikao, nataka kujua sheria za humu ndani mnazijua au hamzijui?
Tunajua.
Najua. Kwa hiyo haya yote mnayofanya ni makusudi. Nawauliza, mnayoyafanya humu ndani ni makusudi? Haswa wewe mzee, wewe ndio ilipaswa uwe unaongea na hawa vijana. Kwa heshima ya umri wako ilitakiwa wakufate wewe. Yaani unachokifanya wao wakifate, wajifunze kupitia wewe. Lakini wewe ndo unaongoza kuvunja masharti ya humu ndani. Tambueni, mna siku chache tu tangu muwe hapa, na hata muda wa kupata kazi haujafika, lakini mmeshaanza kufanya haya. Sasa je, huko mbele tunapoelekea mtapaweza? Kingine, naomba mnisikilize kwa makini. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kutoka ndani ya nyumba hii mpaka siku 7 ziishe. Mtu yoyote atakayejaribu kutoroka, atakayejaribu kuona geti pale, aone nje aende kwao, litakalo mkuta hilo ni la kwake. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio.
Ndio.
Tumeelewa, tumekuelewa.
Kama mmenielewa, nashukuru.
Jamani, mlichokuwa mnakitafuta ndicho hiki mnachotaka kukipata sasa. Mtajijua wenyewe.
Ndugu zangu, tumetafuta tafuta. Baada ya kutafuta kazi, tumetafuta balaa. Mwana kulisaka,
Mwana kulipata.
Nakulipata.
Na mimi niliwaambia huyu hajaja kusaidia kazi, huyu kaja kutukomesha.
Ili picha tu. Ili twela tu ili picha kamili bado.
Ndugu zangu, hii mitihani mikubwa sana. Kama ningejua nisingekuja kuomba kazi. Ni mtihani mkubwa sana uliotukuta ndugu zangu. Kabisa kabisa, huu ni mtihani.
Jamani, nimeweza kuwaita hapa kuweza kuwapa taarifa iliyokuwa nzuri. Nimewasiliana na mzee, kaniambia ndani ya siku 2 hizi hapa anaweza kuja. Kwa hiyo ningezidi kuwaomba tuendelee kuvumilia, kwa sababu mmeweza kukaa kwa muda mrefu na mmekutana na mambo mengi na mmevumilia. Tuendelee kuvumilia, atakapoweza kufika na kazi mnapata.
Sasa hivi mwenzetu, wewe mawasiliano unayapata wapi? Kwa sababu unaona hapa mtandao si mimi, kwa mimi asiupati, yani una matatizo hapa upatikane. Wewe mawasiliano unatumia mtandao gani mwenzetu?
Ni kweli kwa upendo wenu nyinyi hapa wote hamtoweza kupata mawasiliano mpaka mtakapoweza kutoka nje ya nyumba. Ila kwa sisi, mimi na ndugu yangu, mawasiliano tunapata, ila mtakapoweza kuingia eneo la kazi mtaendelea kuwasiliana na ndugu yenu.
Bora mzee arudi, maana da siku zengu anaona zendi kabisa.
Kweli mmevumilia mengi, kwa hiyo msijali. Kazi mnakaribia kupata. Mwana bwana, ni siku chache tu zilizobaki, muendelee kuvumilia.
Tunavumilia kwa sababu ndio maana tumefika mpaka leo. Tunavumilia, tunamsubiria mzee arudi ili na sisi tupate kazi, kwa sababu tukipata kazi ndio mafanikio sisi ya familia zetu ambazo tumeziacha.
Nikuulize kitu kiongozi. Haya maneno unayoongea upo serious au ndo unatupa tu hamasa ili mradi tuendelee kubaki katika nyumba?
Anarudi siku sio nyingi, na kazi ni jambo la kweli. Kama mweza kuingia ndani ya hii nyumba, mmevumilia, siku za kupata kazi zimeshakaribia. Kwa malengo yenu yote yataenda kutimia hivi sasa.
Sawa, ila na kingine nilikuwa nataka kufahamu kuhusu tutapopata hizo kazi. Hizi sheria za kulala, sijui sheria za kutotoka nje na zao zikoje, zitakuwepo au hazitakuwepo?
Kwa sababu hilo ni eneo lingine la kazi, sio kwenye hii nyumba.
Huko tutakuta masharti mengine. Kwa sababu kuna masharti ambayo ya hapa tuliambiwa, alafu tukitoka nje kuna masharti mengine, si ndio?
Kabisa. Kubwa tu kuvumilia, uvumilivu ndio jambo.
Sawa.
Basi acha mimi niende.
Lakini kama ni kweli siku mbili anarudi, mimi nasema bora arudi mzee tupate kazi.
Mimi nachosema tumsikilize tu kwa sababu unaona kama tu yani anatuona kama watoto wadogo.
Kwa sababu hali ngumu sasa hivi. Sasa bila sisi hapa bila kupata kazi, tunafanyaje? Na tumeacha familia yetu leo siku ya ngapi?
Kwa kazi gani hii? Kuna gari ya kazi hapa kwa vituko vya humu ndani, wewe unataka bado unataka kazi?
Na ndio maana tumeambia tuvumilie, wewe usiwe mbishi.
Sasa mnabishana nini wakati ameshaambia kazi inakaribia?
Wewe unataka kazi?
Nataka ndio maana nipo hapa mpaka sasa hivi.
Haya, tusubirie.
Mzee Madiba, Mzee Madiba, Mzee Madiba. Acha mawazo. Hata ukiwaza hauwezi kuondoka. Umu ni wote mtakufa.
Kakaji, si nimekuacha nje wewe?
Mimi?
Nimekuacha nje kabisa wewe, ni wewe umeshika kichwa chako. Nimekuacha nje.
Sasa mzee, huyu G si tupo naye muda mrefu hapa tumekaa.
Eti.
Wewe unasema umemuona huko umeonaje sasa?
Hapana. Mimi mtu mzima ujue, na akili zangu timamu. Jasho ndio linalotoka hivi. Nimekuacha nje. Nashangaa nimekuta umeshika kichwa chako ji.
Mimi?
Kama mimi ni mwongo, twendeni yaani nimekuacha nje, twendeni nje. Mkashuhudie, umeshika kichwa chako kabisa ji.
Mzee, mnisikilize, acha kunipa tuhuma ambazo mimi sihusiki nazo. Ningekuwa nimetoka nje, sawa, ningekuwa natuhumiwa. Mimi nimekaa hapa muda wote na wote mashahidi. Nje nimetoka saa ngapi? Mbona nitafutia ubaya mimi mbele za watu?
Alafu wewe sio mtu wa kawaida. Nimeshakuona wewe sio mtu wa kawaida.
Mzee, tuheshimiane.
Wewe sio mtu wa kawaida ji. Nimekuacha nje umeshika kichwa chako.
We muongo.
Twendeni nje. Twendeni mkaone. Twendeni mkaone, mkamuone ji kashika kichwa chake.
Mzee, kama mimi sipo huko nje na kufanya kitu kibaya,
Twendeni, sawa, mimi mtu mzima. Mimi na akili zangu timamu.
nakuzingua. Mimi nitamzingua huyu mzee.
Achana, kama tunaenda tuondokeni basi tukaone.
Twendeni kama vipi?
Twendeni.
Alikuwepo hapa.